Bana, baada ya sherehe ya wananchi kumekuwa na vitu vingi sana vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu mbalimbali maarufu wamekuwa wakiandika maoni juu ya performance za wasanii, performance za wachezaji, kila mtu akiwa anaandika vya kwake. Lakini kupitia ukurasa wa Mwijaku, influencer huyu akawa ameandika ujumbe juu ya performance ya mchekeshaji Leonardo ambaye alipanda kuchekesha kama stand up comedian wa kwanza kabisa kuwahi kuchekesha kwenye arenas ya uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa. So Mwijaku akawa ameandika taarifa hii, akaandika mdogo wangu Loveson Leonardo, akawa amemtag I'm so proud of you, lakini nataka kukuambia kitu kimoja kikubwa, epuka kuharibu chain of connection katika maisha yako. Hakikisha hauharibu au kudhihaki brand ya tajiri mwingine ili kumaintain connections za leo na kesho. Ndio maana mimi ni Simba, lakini huwezi kunikuta nimedhihaki brand ya GSM hata siku moja, sababu najua kazi zangu zina rotate huku na kule. Umekosea sana kuharibu brand na kudhihaki brand ya Joe Gasira. Nikukumbushe, Jayrutty ana brandi nyingi sana ambazo zingine hazihusiani na mpira. Huenda ungeweza kufanya kazi kwenye tamasha la wananchi na ukaonyesha kisha akakutumia kwenye bidhaa zake nyingine za Jayrutty. Nakushauri usichekeshe kwa kudhihaki brandi nyingine. Najua unajua sana kuchekesha mdogo wangu, ila jana umeharibu sana kwa tajiri Joel Gwasira. But fata nyayo zangu, ndio maana unaona mimi nafanya kazi Yanga na Simba kote kote, na ukota sababu siwadhihaki kwa kutumia brandi zao, but na wakera kutumia mashabiki. Ndicho kitu ambacho amekiandika Mwijaku baada ya show ama performance ile ya mchekeshaji Leonardo kuifanya pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Of course ilikuwa ni show fulani hivi ya ubunifu ambao alikuwa ameufanya pale, maana Leonardo aliingia na mchekeshaji mwenzake Jay Kiporo ambaye alimvalisha shera kama bi harusi, lakini pia usoni alimchora kama simba, alikuwa anaonekana kama ni simba fulani. Pia akawa kwenye ile gauni la harusi akawa amebandika baadhi ya wadhamini ambao wanaidhamini klabu ya Simba, mdhamini kama ni Jayrutty, lakini pia Mo, majina kama haya akawa ameandika pale Diadora. So hiki ndio kitu ambacho kimemfanyia hata Mwijaku kuja juu na kumshauri Leonardo kwamba hata kama unafanya kazi zako za uchekeshaji, basi hakikisha kwamba majina ya makampuni huyatumii kwa kuyadhihaki ili watu wengine wafurahi au brandi nyingine zifurahi kwa udhihaki wako ambao unaofanya. Mwijaku pia ametolea mfano kwa kusema kwamba yeye anafanya kazi na Simba na Yanga kote kote huko, anapata fedha vizuri kabisa. Hata pia kama unaona Mwijaku anakutanaga na wasanii, mtu kama Harmonize anakutana naye, anazungumza naye, Diamond anazungumza naye, Ali Kiba anazungumza naye. Ni mtu ambaye amejitune kufanya kazi na hao watu wote bila ya uoga ama kumharibu mwingine pale anapokuwa na huyo mtu binafsi. So Mwijaku ametuma ujumbe kwa mchekeshaji Leonardo, lakini pia huu ni ujumbe ambao kamdedicate au kadedicate kwa wachekeshaji wote ambao huwa wanapanda kwenye majukwaa mbalimbali, basi hakikisha kwamba pindi wanapopanda kwenye majukwaa hayo wasio wanakwenda kuharibu ama kudhihaki brandi nyingine za kibiashara, kwani wao huwa wanategemea hata hizo brandi za kibiashara kuwadhamini au kuwatumia kama mabalozi kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo Mwijaku ametoa taarifa, ametoa elimu kwa Leonardo ili ajifunze kupitia hiki ambacho yeye amekifanya kwenye siku ya wananchi. Wewe pia una nafasi ya kuandika maoni juu ya hiki ambacho Mwijaku amekiandika na kumwandikia Leonardo. Je, unahisi Mwijaku yupo sahihi au kuna namna fulani Mwijaku amekosea? Leonardo alikuwa sahihi au ni kweli Leonardo alikosea kama Mwijaku anavyosema? Na nafasi ya kuandika maoni yako hapo. Mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media.